Tumeenda hivyo na Juja Road buda, tumekutana na mbuda mwingine kwanza kula mangumi hapo. Nimetoa dhiang imetoka mbuda, imebidi jo
Nakubali.
amekubali, ametuturidhikia, amelia ni saa endeni nayo, haina mambo. Tukalia wetu kupiga mamawe. Tukaanza hapo hadi kumpiga mamawe ndo aende. Si akaenda, usikie kumbe alienda akarudi na manjege. Unasikia manjege ni manini, ni kila kopo wa area sasa, makila kopo wa area. Usikie jo ameenda amekutana nao, amekaa nao sawa. Unasikia jo manjege jo tu toke hivi mbele kigafla na manjege. Mori wangu nafikiria udu nini na uwaona mimi nafikiria mi akili yangu yote iko mbele sawa. Mori wangu najua naangalia nyuma amewasoma. Mori wangu naona amenyorosha. Amenyorosha hivi nashindwa rada ni gani, naangalia hivi nyuma. Napata John Manjege makila wa CE sawa. Unafikiria udu nini bda nudandiwa hivi mboko nupewa nupigwa didi ndo nitoe pale tenje iko lai hadi ndo hii hapa naona ya mguu hadi ndo hizi alama mbili katokea huku ndo ingie ya mguu, lakini hiyo kuwa tu moja sawa.
Yeah. Yeah.
Nakwambia jo leo nimekora nalia jo walai mi tenje mi si fiti fiti,
Eje bro man. Uko vipi? Naona umetulia.
nimetulia tu nikubarera fresh barida.
Fresh barida. Mtaani uko vipi?
Mtaa tu uko tu poa siku hizi jo tumetulia huko hivyo, siku hizi hakuna mambo mingi.
Hakuna mambo mengi. Mathare, hiyo ni Mathare, si ndio?
Mathare huko Three huko bonde ndani Red City.
Bonde ndani. Red City. Mbona kuitwa Red City?
Red City, hiyo jina Red City jo ilikujanga jo vile jo tulikuwanga tubumiza watu mbaya.
Au kuumiza watu. Bro, ulianza kuumiza watu ukiwa how old?
Mimi nilianza kuumiza watu nikiwa na miaka 13.
13. Very young.
Very young.
So bro, life yake imekuwaje by the way?
Ni life yangu mimi tukianza hapo hivyo vile niliingia crime.
Yeah.
Mi crime niliingia nikiwa class 4 hapo hivyo nikiingia 5. Sawa, na hiyo masaa nilianza kuvuta mamlela, hizi mamlela magamu ma hizo. Nimeanza kuvuta naona hadi shule sasa. Chadi niepe shule niende kwanza nivute mamlela. Sawa, hiyo masaa naenda navuta mlela inaisha. Nashindwa jo ndatoa wapi mlela ingine. Inabidi jo niende nitafute do kivingine. Sawa, hiyo masaa jo naenda kutafuta do kivingine, nikienda hivyo nipatane na mlevi ako hivi hivi nikuchukua. Sawa, na unaenda unauza, unaenda unanunua bado mlela, unaendelea kuvuta.
Yeah.
Sawa, hivyo jo ndo niliingianga kwa crime mdogo mdogo, nikajipata sasa hadi imefika pahali siambiwi sasa, ni kuchukua za kila mtu.
Yes.
Sawa, akuwe nani akuwe nani, ni kuchukua. Sawa, kufika hapo hivyo nikaona hadi shule sasa nishajua kushika pesa, naenda shule kufanya nini? Wazazi niko na mmoja peke yake, mama ni single mother.
Yeah.
Hiyo Mathare na hadi nilikuwanga nakaa na shosho yangu, mi shosho yangu ndo amenilea. Mamangu alikuwa ameniniwa na hana uwezo, akaachia shosho yangu. Shosho yangu hapo akanilea nikiwa class 3 hadi class 8. Nimekaa tu na shosho yangu, ananilea kunibuyia manguo nini. Hapo shosho yangu ndo analetewa noma zote, nikiiba huko mbele shosho yangu ndo analetewa ripoti, oh, mtoto wako ameiba huko mbele, narudishe simu nini nini ama atauliwa. Hey, na shosho yangu akishasikia hivyo anajua anasikia woga woga inamuingia. Anajua mjukuu wangu ako wapi. Sawa. Ni kunitafuta kunitafuta hiyo masaa mimi sionekani, mimi nimeenda kulala huko hivyo na machokora tukivuta gamu, nishauza simu nikuvuta saa gamu.
Yes.
Amenitafuta karibu miezi 3.
Anioni shule mi siendi. Saa nisha drop out, ashindwa mjukuu wangu alienda wapi, na vile area ni mbaya, jina yake ni mbaya, akirudi huku si atauliwa tu.
Yeah.
Tafanyaje? Aache hizi mambo mingi. Sawa, na hadi hizo masaa tulikuwanga na classmate yangu chama, ni classmate yangu tumesoma na yeye Hope Bondeni kuanzia nursery hadi class 7 tumesoma na classmate yangu huo chama, na tukaacha shule tukiwa hivyo wote watu wawili pamoja.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Pamoja.
Saa jua hizi mamlela wote tukaacha shule tukienda Ngaisili kuduru, tukiwa tu mimi na chairman bado tunaenda kuduru huko hivyo, tunaomba mauria chakula, atupea chakula tunakula.
Yeah.
Nasikia hadi tukienda hivyo Eastlando tunakutana na Moria, tunamchapia tupee kazi. Nasikia anatupea job za kumwoshea gari na alafu atupee chakula na atupee zetu za kuumauma.
Mhm.
Sawa, na hizo masaa tuko class 6 hapo hivyo tushaanza kusonga songa. Kufikia hapo hivyo day ingine tumeenda Eastlando bado kuduru tu. Tumeenda hivyo tumeomba Moria mwingine chakula. Nasikia huo Moria ametuita, ametupeleka hivi kwake. Ametupeleka kwake kwanza tunaona jua anakaa tu poa poa. Kwake ako tu fine. Ako na kila kitu. Saa nyumba iko poa. Na pale jo tumetoka ghetto. Huko Mathare, Mathare si unajua tu vile iko.
Yeah.
Ni slum, mambo tu mingi, hakuna vitu zingine saa za kidonga.
Yes.
Tunaenda huko hivyo tunapata huo ria ako poa poa. Ako na vitu poa poa. Unapata jo huo morio wangu tulikuwa na yeye. Ashaanza kutamani hizo vitu za huo moria. Ashaanza kulia ile ntarudi nao maeria. Ile ntarudi nao maeria. Hai kidogo kidogo si ashachukua tenje tu ya huo moria.
Mhm.
Huo moria unajua aliacha kifaa hapo juu.
Yeah.
Kidogo kidogo ameona moria ameacha kifaa. Si ameenda amechukua, amekinya. Afikiria jo. After hapo hivyo nafikiria huo moria alirudi. Ameulizia tenje yake, ameulizia tenje yake, nafikiria alikutana nao moria wangu, nafikiria alimfanyia nini. Hadi alishukishika.
Mm.
Sawa, badala tu ya juu hadi huo moria na riba mob, aliona tu ni maboy wa ghetto, ni maboy wa street, hizi tu ni kawaida za ghetto. Akaona tu badala maneno mingi huyu boy ni kama
Shida.
kona shida, akaamua acha amsaidie huo morio wangu.
Mhm. Yeah.
Sawa. Nasikia aliuliza huo morio wangu, wewe kiwewe naweza kusaidiaje? Wache hii tamaa mingi za vitu, sawa, za kuchukua mali ya mtu.
Yeah.
Morio wangu akalia yeye tu, mama yake yeye ana do, mama yake hadi ana kazi, ni single mother, yeye ananga baba. Babake aliendanga, sawa. Ni kama babangu, mimi tuseme babangu na mamangu hawaelewanangi.
Mhm.
Sasa ndo kwa maana unapata mamangu aliamua kukaa kivyake, budangu akaamua kukaa kivyake. Sawa.
Yeah.
Ndo kwa maana mimi nalia tu, mimi ni mamangu ndo amenilea. Nimekaa na mama miaka yangu yote. Nimekaa tu na mama, huo mmoja ndo amenishughulikia.
Mhm.
Hivyo tu vile yako, lakini hana job. Lakini amenishughulikia juu chini. Nikae poa, nisikie tu fine, mtoto wake asikie fiti, I feel safe, na ache tamaa mingi.
Yeah.
Lakini unajua mimi kwanza mimi niko peke yangu kwetu.
Uko peke yako. Yeah.
Brother, si masista, mimi asinanga, mimi nikuwa tu solo nimesimama.
Yeah.
Ndo kwa maana jo nukuwa bado jo nimejitambua, jo bado booster mi sina. Niko na mambo mingi, niko na hizo mambo mingi, hizo crime jo zitanibakisha na mamangu ana mtu mwingine. Akona tu mi peke yangu, nikishamwacha atabaki na nani?
Ni hivyo.
Sasa nikakaa tu hivi na mamorio wangu bado tukafikiria, Tukaongea hapo hivyo mambo mbili tatu, tukaona hizi mambo mingi, raia tu inalia tu sisi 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 sisi, gava inalia tu sisi sisi. Tukaona tu tutulie huku kwanza, tuone jo kutakuwaje hizo mambo za mbele kwanza.
Ni scene gani umepiga bro kwa crime yako?
Mi crime yangu?
Yeah.
Mi nakwambia mi si nimepiga bro, ni zingine noma noma.
Hebu niambie. Hebu nipe tupe hizo mascenes.
Unasikia kwanza kuna ingine tuliendanga huko hivyo nini Juja. Naona Juja, Juja Road, hiyo Juja Road yetu hiyo.
Juja Road. Yes.
Ni daily tu asubuhi 5, daily asubuhi 5 tukiwa na mamorio wangu. Sawa. Tuko hapo hivyo juu day ingine tumeamka. Sawa, nayo masaa tuko na deki ingine ya plastic mzee inavuruta. Enyewe ukiiona unalia tu
Unatii.
Unatii da. Kidogo hivi si tumekuta mkoro fulani. Unasikia tumemtolea oda, amekubali sawa. Amelia chukueni. Si tumeingia ndani tumetoa yogurt mbili za Ilara na Ringos mbili. Na tukatoa jongo 9, tukatoa kama 19 na hiyo day ndo zimetokea.
Kwa dinga yake.
Tukasikia tu poa, tukalia hizi do. Tuongeze zingine.
Zingine.
Tuongeze zingine. Si tumeenda enda hivyo tu mbele tu na Juja bado. Si tumekutana na mbuda mwingine. Huyo mbuda hiyo masaa bwana, hatuwezi muibia hivi hivi rahisi. Si tumemtolea amevuruta lakini amelia arudi chupa, anang'ang'ana na sisi. Hiyo masaa jua ameng'ang'ana na sisi, ameng'ang'ana na sisi. Mori wangu mmoja unajua alimchapa ngumi. Mori wangu jua akakasirika. Akazundua nyoi. Alimbonyeza, akambonyeza, akambonyeza, anambonyeza tu pale popote. Mgongo, kifua, shingo, kichwa. Anambonyeza tu hataki kujua. Sawa, juu amekasirika. Nakwambia Joyce tu acha hapo hivyo fala akiwa amezima. Hatujui kama amegenya ama kaa hako, lakini mimi naomba tu Mungu jua anisamehe makosa zangu jo nimefanya. Hadi wale watu wote nimekosea wanisamehe.
Yeah. The situation ilikuwa inafanya.
Ni situation vile kulikuwa.
Yeah.
Lakini saa hizi mimi nimereform. Sawa. Nikutafuta tu mboka na life yangu iendelee tu kuwa poa.
Na scene gani bro ushaipiga ile scene kali kabisa ile mkatoa do mzuri? Ile scene ushaipiga ikatoa pesa mzuri.
Do fine.
Yeah, the fine.
Si ni day ingine, day ya maandamano hii ya baba ile ya unga.
Yeah.
Hiyo.
Yes.
Tuko Thika. Unasikia tukiwa hapo hivyo Mathare, Bonde.
Yeah.
Kuna njia ingine uliona ya Ruai na kupeleka hadi Thika huko hivyo. Hiyo njia.
Yeah.
Tumeenda hivyo nayo sasa. Tumeenda hivyo tumefika Thika da. Thika jo tumepata magari ndo ile masaa zinapita morife morife. Nikukuja nikuzipiga mabati, nikuzipiga mabati. Nakwambia gari mbili zikasimama. Kumbe hizo gari ndani wafikiria ziko na uradi aje. Sawa.
Yeah.
Wafikiria mori wangu. Mori wangu mmoja ameniambia Kanambo, ndo zile gari twende hivi tuwadunge. Niko na kitu. Tumeenda hivyo da. Nimeona mori wangu kwanza amewazundulia. Malaya, kila mtu atulie kona moja, mtu ajaribu alete ujinga, takudunga. Ikabidi jo watulie.
Watulie.
Mzee, tumeingia hivi ndani ya ndai kuperemba sasa tunatoa jo mauradi. Sawa.
Yeah.
Do ngapi ndani? 60. Mtu tatu.
60,000. Yeah.
60. Nikukula tu mbao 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 mbao. Unafikiria hiyo day nilikuwa nasikiaje poa. Nikalia hadi maandamano kwanza nimefunga, kwanza niende nioge, niende niumeluku na nianze jaba.
Yeah.
Sawa.
Ujibambe sasa.
Nijibambe sasa, mimi nishapata haki yangu yenye nilikuwa nataka.
So ni ukweli every time kuna maandamano Mathare, watu wa Mathare wanafanya wizi.
Lazima tu juu sasa hakuna kazi huko chini, mayuto hana kazi.
Yeah.
Ndio tu maandamano. Maandamano ndo nakuta mayutu wengi wamejitolea, ndo nakuta mayutu ni wengi hivi na ukiamua hadi kuangalia vizuri au mayutu wote hawana kazi, ni kazi hakuna.
Yeah.
Sawa, ndo kwa maana wako hapo.
So ukienda maandamano wameenda wizi, si maandamano.
Tafuta tu do za kuumauma na
Yeah. So bro, ushaikaba?
Mi nishaikaba.
Yes, what happened?
Inda na nini Kamiti wa ICTC jela watoi.
Hebu tuanze na YCTC. What happened?
ICTC. ICTC unasikia niliendanga na robbery.
Okay, hiyo robbery ilikuwaje?
Court 10 Makadara.
Yes.
Sawa, na hiyo robbery nilishikwa nikiwa na accused yangu.
Yeah.
Sawa, na anaitwa Sheriff.
Yes.
Mchana saa 8 na Blackie hapo stage. Sawa.
Yeah.
Papa uliona zile nini zikililishwa zile marisasi jana hapo sasa.
Yeah.
Nakwambia si tumeshikiwa hapo mchana. Blackie jo ametutokea hiyo masaa tumeweka fala chini, tumemkanyagia
Mnadhulumu mtu saa 8 mchana.
saa 8 mchana kwa road hapo tu kando.
Mnadhulumu mtu.
Mangumi. Sawa, atupee tenje, tenje siko hapo hivi kwa mfuko imejichora.
Yeah. Yeah.
Sawa, nayo mchana ni mchana saa 8 hatujakula lunch, tuko hudumu mfuko ina kitu. Sawa, tukaamua huyu na yeye na yeye na yeye na yeye.
Yeah.
Si tumeenda hivyo na muri wangu amenishikia. Sifala tena analeta huyu nini nini. Tumempiga mkanyagia hadi chini. Yeah, mabuti hapo chini. Nasikia ile masaa nini ndio inatoka. Blackie jo ametokea from nowhere. Amenipiga push, ameniweka kando. Unasikia hiyo masaa ameniweka tu kando. Unasikia jo amejiperemba amekosa diki. Unasikia hadi ameuliza muri wake, uko na ile kitu? Muri wake pia amejiperemba pia.
Hana.
Pia nikaona jo ameshukishika, nikalia jo ala ako na mimi. Ako na mimi na najua mbona ameniachilia kwanza nitulie kwanza. Sawa. Unasikia jo Blackie aliona jo design jo tumenini huo fala. Aliona jo anafaa tu kutuua. Sawa, lakini juu Mungu alikuwa na sisi na bado watu walikuwa wengi hapo stage. Wamejazana. Unasikia hadi waliona jo kitu mbele ya hii raia itakuwa ni noma juu bado mimi ni boy wa area, bado raia haiwezi kubali.
Noma. Yeah.
Sawa.
Yes.
Wakaona tu nipelekwe tu stenje nisukumwe na robbery. Unajua robbery ni ngori noma huko inda mbele kwanza.
Yeah.
Robbery ni ngori noma inakusukuma very bad.
Yes.
Ikabidi jo niandikiwe robbery ndo niende nipotelele huko ndani, lakini Mungu bado ako na mimi. Sawa, nikaenda nikasukuma sukuma, tunasikia siku yangu hadi day one nilienda huko kwanza, day one nilienda inda.
Yeah.
Walai jo walai nikaanza kulia walai, kumbe huku hivi ndo kukua. Walai jo walai ni dunia ingine. 1911 yukuwa hivyo 1911 industrial.
Yeah.
Unasikia jo nimeingia kwanza tumepelekwa quarantine na tumedoze makunguni ni mingi kila kona. Naangalia hivyo walai naona jo walai ndio life jo nimeletwa walai na robbery. Nikuje tu jo nioze huku. Unasikia hadi morio mwingine hapo hivyo unasikia kwa hadi kuniuliza ati umewekea robbery. Bro, robbery ni noma. Nikisikia hivyo nasikia walai jo yenyewe nimepatikana.
Umepatikana.
Yenyewe jo nimepatikana. Walai na feel jo walai maisha yangu jo imeozea sasa huku. Ikabidi jo lakini Allah ako na mimi. Unasikia tu ukiwa huko ndani unaambiwangaje? Heshimu hesabu na maombi. Wewe omba Mungu wako
Okay.
akutoe huko na uheshimu hesabu.
Yeah.
Hesabu tu uheshimu saa na uheshimu maombi, uombe Mungu wako.
Yeah.
Nini? Wapata jo nilienda huko nikasukuma sukuma nikiomba tu Mungu wangu anisaidie vile ndatoka huko. Nasikia hadi nilienda huko nikapata mamorio wangu wengine wenye jo niliwahata.
Mtaani.
Napata jo jamangu uko huku kumbe wale umezondoa huku hizo siku zote. Ananiambia jo huku jo wale ukae tu rada huku hivi jo ni kwa udu. La hadi ukitoka usitamani kurudi huku. Huku hivi jo huku jo ni kwa udu walai. Nikalia jo walai mimi hadi naona hadi Allah akiniachilia nitoke tu hapo walai mimi sitarudi huko.
Yeah.
Wakalia jo inshallah. Inshallah unasikia hadi wiki mbili hizi kuisha Ala jo akanifungulia njia, mashallah.
Ukatoka.
Hadi mamori yangu akasmile. Akalia, jo jamaa yangu jo
Sirudi huku.
usirudi huku. Unaona huku vile kuko, usitamani kurudi, na ukienda huko gotea hao mageng wengine.
Yeah.
Si nikalia jo, si ni sawa basi, mimi ndafika, mimi nifikishe ripoti kaa kaa. Nikaachiliwa hiyo na hiyo robbery ya kwanza. Robbery ya pili, unasikia nilishikiwa wapi?
Yeah.
Nikitoka kwa klabu starehe. Sawa.
Yeah.
Asubuhi 5, usiku mzima nimeshinda kwa bukla. Nimeshinda jo kwa klabu nikulewa na mamorio wangu very bad. DJ Skylo hapo ako live. Usiku mzima mzee, madem klabu ilikuwa imeshona mzee, ni kujibamba tu. Ai, nakwambia imefika hapo hivyo masaa 10 ikiingia ni 5 masaa nini imeamua kulokiwa ni klabu. Si tumejiondoa tukiamuanga tuendange hivyo na Juja tukiuguza sasa na hiyo Juja Road.
Yeah.
Tukiuguza hadi home. Si tumeamkia hivyo na Juja Road mimi na morio wangu tukitoka starehe. Tumeenda hivyo na Juja Road buda, tumekutana na mbuda mwingine kwanza kula mangumi hapo. Nimetoa dhiang imetoka mbuda, imebidi jo
Nakubali.
amekubali, ametuturidhikia, amelia ni sawa, endeni nayo, haina mambo. Tukalia wetu kupiga mamawe. Tukaanza hapo hadi kumpiga mamawe ndo aende. Si akaenda, usikie kumbe alienda akarudi na manjege. Unasikia manjege ni manini, ni kila kopo wa area sasa, makila kopo wa area. Usikie jo ameenda amekutana nao, amekaa nao sawa. Unasikia jo manjege jo tu toke hivi mbele kigafla na manjege. Mori wangu nafikiria udu nini na uwaona mimi nafikiria mimi akili yangu yote iko mbele. Sawa. Mori wangu najua anaangalia nyuma amewasoma. Mori wangu naona amenyorosha. Amenyorosha hivi nashindwa rada ni gani, naangalia hivi nyuma. Napata John Manjege makila wa CE. Sawa. Unafikiria udu nini bda? Nudandiwa hivi mboko nupewa. Nupigwa didi ndo nitoe pale tenje iko. Lai, hadi ndo hii hapa. Unaona ya mguu? Hadi ndo hizi alama mbili katokea huku. Ndo ingie ya mguu, lakini hiyo kuwa tu moja.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Nakwambia jo walai nimekora nalia jo walai mi tenje mi sina walai.
Sina.
Nimeachia mori wangu huyo mwenye ametoroka. Alia hapana. Utatupeleka kwake. Naambia walai bigi mi nyumba yake mi sijuangi pale uishi. Mimi tumejua hadi kupatana kwa klabu huko hivyo starehe. Sawa, ndo tukaamua tutokanishe. Sawa, hiyo masaa nimeamua acha nitoe mori wangu rahani. Juu wenyewe yeye ashaepa, mimi ndo nimeshikwa na noma. Unajua huwezi enda uzundwe muri wako. Nimeamua jo niwapeleke tu hivi hivi sasa. Juu hadi washanibamba. Ikuwe tu vile
Itakuwa.
ikuwe tu vile itakuwa. Wakiamua kuniua ni sawa, lakini wasiniue na muri wangu.
Ni sawa. Yeah.
Acha waniue tu mimi peke yangu, acha muri wangu abaki. Hiyo masaa jo tumekaa hapo, nimepewa mboko, nimepigwa dediki ya mguu. Walai nalia. Unasikia hiyo masaa ndo watu wengine ndo tuliwacha huko hivyo kwa klabu starehe, ndo anaanza kufika.
Yeah.
Unasikia hiyo masaa amefika hadi hapo. Unasikia jo anaambia hao manjege, ati kijana na ati kijana tulikuwa naye kwa klabu na kuna mtu ameibiwa nini nini.
Club.
Na hadi complainer ako hapo. Complainer anasema mimi nimeibiwa na kwanza huyu kijana huyu ndo amenipiga hapa ngumi.
Ngumi.
Na kwanza hadi ako na alama hivi amefura. Yenyewe kuonyesha lenyewe design tulimlima.
Amepigwa.
Robbery. Robbery with violence stroke 2.
Yeah.
Hiyo nakwambia hiyo noma da. Kabidi jo manjege walilia jo hawezi niachilia juu bado jo nimewadhigidha dhigidha hiyo area. Wakalia wewe hatukuachilia. Round one uliachiliwa mbele na robbery. Tutakuwekea robbery mbili. Nikaambiwa wewe ni bichwa hadi na OCS.
Ananiambia ni bichi wewe umetuzoea, eh? Wewe tunakupeleka na robbery tatu hadi hata tukuwekee mbili sasa, wewe tunakupeleka na tatu, uende uozee huko, na ukitoka huku nje tunakuja kukumaliza.
Mhm. Yeah.
Eh, walai nikaona jo walai manjege hivi jo ndo ameamua akinishika tu ni robbery, robbery, hawaniekei noma ingine, waniekea tu robbery ndo niende jo niozee huko, lakini bado ala jo ako na mimi.
Yeah. Wote huko. Mhm.
Nupelekwa hivi kotini, court 4 sasa.
Mhm.
Nupelekwa hivi jo, walai nakuta yuaona jo namsikiza jo, lakini na hiyo kusikiza yuaona ni maloketo bado unakaakaa inda utakula kula bado hizo makama utakula kula bado.
Mhm. Yeah. Yeah.
Nimekaa tu kwa hivyo nikiomba tu Mungu wangu jo aniokolee asikize yuaona hadi yeye kipande yake kiyeye asikize tu yuaona tu aniteme ile huruma yuaona jo amke na amke jo akiwa poa, amke tu akisikia fine, amke tu akam tu atuachilie tu si wote hadi jo tusikie poa. Day ingine tumeenda hivi kotini, si tumerudi kotini sasa court 4.
Mhm.
Yuaona kumbe ala jo alitusikia bado, unajua huko hivyo ndani heshimu hesabu na maombi. Ni Mungu tu kila leo tu Mungu wako hapo.
Yeah.
Sisi tumerudi hivi kotini tunakuta yuaona ameliaje kwanza, tuamke tuombe, na hakuna siku ashaisema tuamke tuombe.
Mhm.
Sawa, lakini yeye ameliaje, tuamke tuombe.
Kitu.
Nakwambia aliomba karibu 10 minutes. After kuomba
Mhm.
ni kuanza kutupigia riba ya Bible dakika kaa 2 ndo aanze kukesi. Sawa, dakika kaa 2 ati hadi Mungu au sameana, hakuna mtu hawezi sameana.
Mhm.
Kusikia tu hivyo nikajua tu ni God jo amenisikia walai.
Ni God.
Nikalia jo shukran walai. Sasa nasikia hiyo day watu wote nilikuwa nao Mbwenya, usikii waliachiliwa wote, lakini mimi Yohana aliniambiaje ati boy we do hivi, ongea na arresting officer mwenye alikushika atokee kotini ndo tu withdraw hii ngori yako
Wote. Tolewa.
itolewe. Kabidi jo walai niongee jo na ule njege mwenye alinibamba na wanitakangi hiyo area, niongee nao akuja ataniachilia kweli walai, lakini nikalia tu ni Mungu, acha tu niambie mamokoro ndo aende ambongeshe juu mimi nikiongea na yeye hawezi kubali.
Mhm. Mm. Haiwezi.
We si uko tu rada wa manjege hawezi kubali.
Yeah.
Kabidi jo nibaronje na mokoro na shosho yangu hapo hivyo mwenye amenilea.
Yeah.
Aende jo amsikize amsikize. So ameenda hapo hivyo amemsikiza amemsikiza, asikia ameliaje, apewe kichwani basi asikie poa, ndo aende hadi kotini.
Mhm. Kotini.
Na bado akienda kotini lazima bado abaiwe chai ndo akae huko, na bado lazima abaiwe lunch.
Yeah.
Sawa, ndo atutulie agoje nifikiwe.
Yeah.
Unasikia juu amekuja, unasikia amelia niachiliwe ndio, lakini amelia mimi nikiachiliwa bado tu ndarudi, ndaenda tu nifanye mboka ingine na bado nirudi.
Mhm. Utarudi.
Yohana kaliaje, acha tuone, acha tuone, akirudi ni sawa, asiporudi bahati yake.
Ni sawa.
Ikabidi jo niachiliwe walai, vile hadi niliachiliwa nikaona jo walai, mi kazi yangu tu walai nikibamba na hao manjege ni robbery tu inda walai, na nimeambiwa nikiachiliwa napigwa madiki huku nje very bad.
Mhm.
Nikaona jo walai nikiachiliwa hivi nipigwe madiki na mkoro wangu ako na mtoi moja peke yake.
Haiwezi.
Nikaona jo bado idai, na hadi mtoi moja sina bado yo.
Haidai.
Naona jo bado idai, mkoro wangu hadi hana mjukuu, ni mimi tu peke yangu, hadi hana mtoi mwingine unazalia yeye, hakuna mwingine, hana mwingine, ni mimi tu solo hapo.
Mhm. Yeah. Mwingine. Yeah.
Imebidi jo nitokee hivi walai nakuta mamorio wangu. Mamorio wangu anaendelea tu na ile upuzi bado. Upuzi ni ile ile, chukua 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 tukule. Kuzoza kuzoza. Hiyo masaa nakwambia hadi raia.
Mhm.
Raia dai kuona mumaluku kwanza.
Wanajua jo kuna watu wawili watatu wameumizwa hapo nyuma. Ndio kuja uveluku hivyo. Nimeachiliwa hivi, nimeongea na mamori yangu nawaambia uko ndani bda. Ni kwa udu.
Yeah.
Uko ndani jo usitake kufika walai. Uko ndani tafuteni tu mboka tupige ama hadi tutengeneze kashamba huko chini tulime hadi tu keep busy na hadi hizo mboga tuuze, tutengeneze group yetu Reformist.
Tulime.
Sawa, ndo hadi hiyo jina nini
Smart beginners.
Smart Beginner ilikam.
Sasa bro, your worst experience pale Inda. Your worst experience pale Inda ukiwa jela.
Hapo inda
Your worst experience yako ni gani?
mi kitu jo ilinionyesha. Nda jo ilinionyesha jo nikitoka tu nje tu kucheza safe na alafu niache mambo mingi, ni avoid vitu zingine.
Yeah.
Alafu niheshimu Mungu sana sana.
Yeah.
Sawa, juu hadi nikiwa huko hivyo unaona ni Allah tu bado ndo alinitoa rahani. Nikiwa huko ni madua tu, ni kusali kusali.
Kusali kusali. Ukuwahi harasiwa ama mistreatiwa huko ndani ya jela? Yeah.
Huko ndani kuna mamauru bado. Sawa, huko ndani kila mtu ni mauru, huko ndani kila mtu ni mhalifu, huko ndani kila mtu ni mwizi, na kila mtu huko ndani ako na noma yake na anaendanga kotini.
Yeah.
Hakuna mtu aendi kotini huko ndani.
Yes.
Huko ndani kila mtu ni kaa wewe, akuwe mzee, akuwe na miaka ngapi, akuwe hadi na miaka 40
Mnafanana.
na wewe uko na miaka mbao, nyinyi wote ni the same, mnakula chakula moja, mnalala pahali pamoja, nyinyi wote mnatokea Mbwenya, sawa, na nyinyi wote mnakulwa na chawa, nyinyi wote ni kitu moja, sawa.
Yeah. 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 Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti na mwingine.
Lakini sasa hapa mjavaa kunguru sasa.
Hamjavaa kunguru, ni rumandi bado.
Sasa hapa unavaa tu nguo zako.
Unavaa tu hivi tu vile tu huko hivi tu hivyo tu ndo huko bado, lakini huko hivyo hakuna mchanga, huko ni simiti.
Yeah.
Huko hivyo huwezi kuta mtu ati yeye ni mchafu mguu, mguu ni safi, labda useme tu kuparara tu uso juu hakuna mafuta juu ya kunyonga.
Kila mahali.
Nasemanga mafuta ikiingia huko ndani watu juu wataanza kunyonga.
Sasa kuna mafuta.
Hakuna mafuta, mafuta ni marufuku, hakuna.
Hakuna kujipaka mafuta sasa.
Na kijiko hadi ya nini chuma, hiyo ni blanda, hiyo ni nyoi huko ndani, ni kisu, takikani,
So hakuna pia. Ala.
ni marufuku.
So kukula unakula na mkono.
Kukula na kula na mkono,
Iwe rahisi iwe nini ni mkono.
si ndio?
Hakuna kijiko.
Ai, na ugali ni ile ingine unaifinya hivi inatokea huko kama zuitwa kama. Na kwanza ifaa kapi mix na supu. Supu ni maji kwanza inakuwa uji yote.
So unaikunya.
Ugali plus soup inabidi unaikunywa sasa.
Ni kunoma.
Huko ni kunoma, napiga ngadi hesabu ni kurudi huko jo, naambia God jo bado huku nje jo, niangalie aniangalie jo, na nipea hadi job wenyewe nijisimamie.
Akuangalie. Na kuna beating. Kuna viboko.
Huko ndani, huko ndani mboko iko, mboko ikosi. Huko ndani unachokiwa huko hapo ndani kurekebisha na haki.
Yeah.
Mboko lazima upigwe.
Watu kupigwa.
Ukileta ujinga,
So unapigwa na karao.
si ndio?
Yeah.
Ukileta ujinga ndege anakupiga.
Anakulima.
Mabambu mabambu, na bado ukisumbua sana unapelekwanga docs.
Yeah.
Docs nao ukipelekwa huko ni mboko ni mboko mboko, marungu unapigwa marungu kutoka huko hadi huwezi tembea, unakujiwa na chopa. Sawa, unajua hiyo ni nini chopa? Ni kamkokoteni sasa imekukujia hadi docs, umewekelewa hapo juu ya mkokoteni, umepelekwa hadi block, umetupanishwa block huko hivyo.
Ukae huko.
Mzee, hiyo masaa umelima hadi huwezi tembea like uko tu hivyo jo, umejiachilia
Umezubaa tu hapo.
jo huko ni kunoma, na bado ukichapwa hakuna mtu ati unaweza enda ulie, oh, nimechapwa na nani, twende huyo.
Hakuna.
Inabidi jo utulie. Sawa, na tuseme na kwanza hapo hivyo tuseme ikuwe ni siku yako ya kwenda Mbwenya kesho yake, na leo tuseme leo tumechapwa eh, ai usikii unaweza enda kotini na bado huyo njege umvutishe kazi.
Au unaweza mfutisha kazi.
Eh, Unaenda unamstaki, yuaona hadi unamtolea shati, unamwonyesha hadi hizo maalama umegongwa.
Umepigwa.
Naambia yuaona, mi rumande, mi nimeenda kuteseka huko, mi nimeenda kuumia na huko hivyo uliniweka nitulie niendelee kukesi sawa, lakini huko nimeenda huko naumizwa huko, hebu ona yuaona. Na kwanza mimi ni mgonjwa sawa, eh, huko hivyo ndani huko hivyo ndani jo kuna dhulma, mimi na mimi jo ikiendelea hivi mi nitajulia huko ndani.
Yeah. Njegere alichukuliwa hatua. Yeah.
Yoona wenyewe mambo serious, inabidi jo dakika 5 huyo njege ako inda akuwe ashaletwa kotini na akasimamishwa hapo.
Serious. Mhm.
Unapata huyo njege alikuwa inda ampewa dakika 5 ashafika hapo, na bado uko tu hapo kwa mbao na jaji.
Mhm.
Dakika 5 ashafika hapo kwa mbao na alikuwa industrial, ashaletwa kotini na hao manjege wenzake tu wanamleta hadi kotini, asimame hapo kesi na mimi sasa aulizwe, wewe mbona ulichapa huyu kijana kwa makosa gani?
Mhm. Unamleta kijana.
Uliruhusiwa na nani kwanza kumchapa? Rumandi hafai kuchapwa.
Sasa kupigwa ni haifai mtu apigwe.
Rumandi hufai kuguswa.
Mhm.
Rumandi ukiwa hapo umewekwa uendelee kunini
Kwa kesi sasa.
na nini yako hadi umalize. Ukisha ekewa hizi zebra sasa, wewe sasa wewe umeachiwa gava, ulimie gava, ufanyie gava kazi.
Mhm. Hapo sasa unaweza pigwa. Mhm.
Mboko bado unaweza pigwa huko hivyo ukiwa zebra kwanza.
Yeah.
Huko hivyo unapigwa, hakuna mtu unaweza ambia. Hadi yuaona huko hivyo utamuona. Huko hivyo utaona jaji. Yuaona utamuona.
Hapo umewachwa na gava.
Ukiwa rumandi unajua jo unaona yuaona, yuaona jo ndo anakutetea hapo.
Na sasa kuna kuoga.
Hmm?
Inda.
Kuoga iko.
Yeah.
Lakini sabuni sasa kupata. Sabuni huko ni goro.
Mhm.
Ni dhahabu, kupata ni ngumu.
Yeah.
Lakini maji ni mingi.
Mhm. Maji ni mob.
Lakini machawa pia ni mingi.
Yeah.
Mm.
Bwana unaweza oga anytime.
Unaweza oga masaa yote, unaweza oga hadi mara 7 kwa siku ukitaka.
Yeah.
Ni vile hiyo time ndo unakuta mwingine ako na masaa aende avute ndomo, masaa aende anini stenje atumie uradi, aende akule mkate, saa aende round, aende anini mariba huko hivyo na wale mamori wake alikuta huko, apige mariba.
Lakini sabuni ndo hakuna. Yeah. So bro, ni scene gani ulipiga ya mwisho ndo ukaamua sasa kureform?
Mimi si nichachapanga mwisho, nichapanga nikiwa na jamaa yangu ya nduthi.
Scene yako ya mwisho ndo reform. Mhm. Yeah.
Huyo jamaa yangu na hadi ni day ya maandamano. Huyo jamaa yangu nasikia si tulichukuanga nduthi mbili.
Yeah.
Hiyo masaa ni masaa za mchana saa 9 hapo hivyo. Nini ingine ya nduthi. Na hiyo masaa unasikia ni juzi juzi ndo nimeachiliwa, nimetoka idara inda sasa.
Mhm. Mhm. Yeah. Second time sasa.
Mm.
Mhm.
Mori wangu mmoja akaniambia Kanambo, nduthi ingine hapa hivi mbili zimelalisha, twende hivi nikuchoreshe tuvuke nazo.
Zimelalisha.
Mimi unajua bado mimi ni kadere bado na bado mori wangu bado ni dereva.
Mhm.
Ikabidi tuende, nduthi ni mbili na tuko mtu mbili, tukachukua moja moja moja.
Kaenda. Moja moja.
Tumeenda hivyo ameunganisha hii nduthi ingine. Unasikia hii masaa ameendea hii nduthi ingine ashikanishe.
Mhm.
Usikie mabani kumbe walikuwa round, walikuwa washatusoma. Hiyo masaa jo mabani jo ameanza kutuguzia, wewe mnafanya nini? Imebidi jo kakalia hiyo nduthi ingine. Kisha wewe kama amesafi.
Kabisa.
Hiyo masaa nimeenda kurukia hiyo nduthi, kapata mori wangu jo amefinya, yeye amesafisha jo, ametoka na gia mbili, ameruka yeye kama ameondoke.
Yeah. Ondokea.
Mi nikabaki jo ndo niko hapo sasa. Hao mangwela jo, unasikia hiyo masaa nimeepaepa. Mangwela amenifuata bado ameniuguzia. Mwizi, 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 mwizi. Nimeepa hivi bda. Nimekutana na manjege. Manjege sikabidi jo nipigishiwe mabamba kaa 5 hivi ndo nitulie. Nimepigishiwa ya kwanza sidai kusimama. Bado nimelala. Nimepigishiwa ya pili nimevuka na madamu. Akona mtoi. Nimevuka jo na yeye jo hadi nikamhurumia, nikalia jo.
Wale jo nimedudu jo. Nimeenda hivi mbele kidogo, nimevuka na mkoro mwingine uza manjugu hapo kando. Nimevuka jo na naona jo walai jo walai inaharibu biashara za mamokoro, na bado nimeletwa na raia na manjege bado sawa.
Mkoro. Mhm. Mhm.
Napigishwa mabamba hapo hivyo. Ikabidi jo wenyewe acha nitulie, acha nitulie nijieleze kwanza,
Tulia. Mhm.
nisiuliwe hapo mbele. Ikabidi jo nitulie kwanza, nijibaronje. Nimetulia hivi, huyo njege amenifikia kwanza, unafikiria unifanya nini?
Mhm.
Au niachia kwanza raia inilime dakika 30 30.
Dhati.
Nakwambia raia imenifanyia kazi hapo, raia imenilima, imenipea mboko.
Yeah.
We wale hapo hivyo jo naita jo mamangu walai, hapo hivyo ndo masaa nakumbuka jo mokoro. Walai nimelala hivyo, walai nimepigwa walai.
Mhm.
Nimelala hadi kwa mtaro, napigwa hadi mabati hapo ndani ya mtaro. Njege jo akatokea akalia,
Natosha.
imetosha, tuachieni yeye sasa. Wala unasikia hadi naona njege jo hadi namrukia sasa. Namrukia jo ni raia jo inanimaliza walai.
Yeah.
Narukia hadi njege.
Mhm.
Namuonyesha jo walai nichukue ndo mimi nichukue.
Mchukue. Mhm.
Mimi nichukue. Unasikia hadi huyo njege uliache.
Mhm.
We du hivi. We enda.
Enda.
Mimi hata mimi hakuna pale ndakupeleka ati station. Ati ama niende nikuulie huko. Fanya hivi. We enda.
Enda.
Na usiposikia tutakuua sasa. Sisi sio raia.
Mhm.
Sisi ndo tutakuua. Usiposikia tutakuua.
Tutakumaliza.
Umeonyeshwa. Na hiyo ni kuonyeshwa, umeonyeshwa dakika 30. Nimeacha uchafu. Sawa. Ilikuwa hadi niuliwe, ni vile tu njege alikuwa hapo sawa.
Alikuwa hapo.
Ilikuwa hadi ni madwe na raia. Huo njege jo akalia jo imetosha, amesikia, niachieni yeye niende tufanye vile tunafanyanga.
Umesikia?
Nikajua jo ile inaenda kugongwa walai. Walai naambia huo njege jo walai. Walai jo walai nisikie, walai mimi nimesikia walai. Vile hadi nimegongwa walai utaisikia jo nimerudi tena rodi. Walai hivyo jo. Walai hadi naambia huo njege walai hadi akanisikia, akasikia hadi kilio yangu. Akaniambia ni sawa.
Sawa.
Wewe usiposikia sasa, wewe ni shida yako. Utuambii na utaambia raia kitu.
Mhm.
Tutachukua sheria mkononi.
Yeah.
Walai jo, nikaambia tu God walai nitoe tu kwa mkono ya manjege. Walai God nao ni nani? God nao si akanisaidia jo. Mungu nao alalangi. Mungu ako na mimi hapa na hapa.
Mhm.
Unasikia manjege wakaniambia we safisha.
Mhm.
Si nimeenda buda jo, naambia Mungu jo asante. Unasikia hadi hiyo masaa nimelipiwa hadi nduthi, kutembea imekuwa hadi blanda. Jo ni design jo nimelimwa na raia hapo dakika 30 hapo chini. Nimepewa mboko walai. Manjege jo hadi wakanilipia nduthi. Hao tu wenyewe wakatoa do kwa mfuko
Nzuri.
akanilipia nduthi, akalia peleka huyu hadi area yao.
Yake yake.
Wale naambia tu manjege walai asha.
Asante.
Asante walai, shukran jo walai. Naambia hadi ala walai shukran jo walai. Walai jo umenitoa pahali pengi walai.
Yeah.
Walai asante walai. Kai. Nasikia hadi nakuja huku mokoro wangu napata jo alishafikishiwa riba.
Mhm.
Ati yo mtoto wako tumekutana naye huko hivyo ni kuuliwa na uli anauliwa na mob.
Anauliza.
Hiyo masaa nakutana na mamangu akienda huko hivyo pale nilikuwa sasa. Nakutana na yeye akienda huko na nduthi, na pia mimi niko juu ya nduthi ndo narudi.
Mhm.
Nasikia jo hadi naambia mokoro, naona mokoro huko hivyo eti akivukishwa na nduthi akienda huko hivyo kuniangalia.
Mhm.
Namtaja. Mokoro. Ndumi, ndumi.
Ndio mimi.
Kidogo mokoro wangu anajua design nimelimu. Nimefurafura uso.
Mhm.
Nimefura huku, nimefura mdomo, nimefura hivi. Nakwambia hadi mtu angesema ni mimi. Design jo nilikuwa nimekaa.
Yeah.
Raia jo imenifanyia kazi. Mwingine anakaa na party, mwingine anakaa na kitu tu yoyote tu ile kwa karibu.
Anakulima.
Anapiga nayo. Walai jo nikakutana na mokoro wangu. Mokoro wangu akaniona juu ya nduthi. Hadi akasikia poa kwanza.
Roho ikarudi kwanza. Akalia jo, ala asanti bado. Ala shukran jo, umeniachia mtoto wangu huu mmoja ulinipea. Asanti jo. Walai kutoka hapo jo, sikia hadi niliona jo hii crime jo nikiendelea hivi hivi bado kimchezo mchezo itanibakisha.
Ukaachana nayo sasa.
Nikaona sasa jo acha nitafute mboka jo ndadu.
Yeah.
Ikabidi jo mimi na mamorio wangu tukakanga hivi down, tukaona tu acha tukae tu down tulime sasa tusaidie community watu bas hizo sasa na pia tusaidiwe bado.
Na pia nyinyi mjisaidie. Ni wazi bro, thanks sana kwa story yako bro. Na maybe tukimaliza show tupe namba yako ya simu just in case mtu anataka kureach out, anaweza kufikia au anaweza kusupport in one way or the other.
Walai mimi naweza furahia sana jo nikipata kwanza support juu mi pande yangu mi pande yangu jo mi nimekapitia na sina hadi job saa hizi.
Yeah. I get.
Mi saa hizi mi niko tu hivyo, mi sina job lakini nimereform.
Reform.
Najua tu siku moja bado alata ni siku moja tu ataweka tu fine anipe job tu fine, nikae tu fine mimi, bibi yangu na watoi wangu, tukae tu life best bado.
I get bro. Namba yako ya simu ni?
Mpango ya simu 07 11 79 30 59.
Yes. Yeah. Wazi bro, thanks sana kwa story yako na hope wase wata come through kupe support.
Watakaa inshallah.
Thank you so much bro.
Yeah.